Ikitokea mwishoni mwa msimu huu Pep Guardiola akashinda EPL, kuna mambo mawili anatakiwa kufanya. Moja, aandike kitabu cha miaka yake 10 ya yeye kushiriki Premier League. Mbili, aondoke EPL haraka sana, because here's the thing, Man City akishinda ubingwa huu atakuwa ameshinda kwa tabu mno. Sidhani kuna wakati ambao Man City ameshinda kwa tabu kama msimu huu, kwa sababu every time ambapo tulikuwa tukiexpect Man City ashinde ili ya closing gap na Arsenal, either alidraw au alipoteza. Naamini na the issue is yeye kushinda pekee haitoshi, anatakiwa yeye ashinde, in the meantime Arsenal wapoteze, because that is the only way Man City atashinda ubingwa. Arsenal wasipo slip kuanzia sasa hivi, Arsenal wakakaza buti la zungu, wakasema mguu kati, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa, mbele tembea, anashinda kikombe. City atakuwa kwenye disadvantage. Kwa hiyo every game ambayo City anacheza kuanzia sasa hivi anavyocheza na Newcastle is a final, huku akiwaangalia Arsenal wanafanya nini, unanielewa? Kwa hiyo depending na matokeo ya City, depending na matokeo ya Arsenal na hizi timu zingine, City bado yuko kwenye disadvantage. Kwa hiyo Newcastle wana kibarua kigumu kwa sababu everything to them screams kwamba hawa mabwana hawa wanataka ku close in the gap. Unajua?
Yes.
Kwa hiyo Newcastle atakuwa na hali ngumu sana kucheza na City ambaye City anaelekea sasa kuonekana amejipata, kwa sababu that was the time City alishinda game 15 mfululizo na kocha hakuwa Sir Alex Ferguson, kocha alikuwa Pep Guardiola. What makes us think kwamba hawezi kufanya hivyo? But in a nutshell, City inabidi ashinde, Arsenal wapoteze, ndio tuone sasa. Ah, okay. Unless otherwise Newcastle atakuwa na hali ngumu sana hiyo mechi, pamoja na kwamba hana matokeo ya kufurahisha Newcastle. Kwa hiyo tunategemea atakuja kama simba aliyejeruhiwa na nyumbu. Mimi ni simba bro, na meno makali na kila kitu, we nyumbu unanijeruhiji. Kwa hiyo it's going to be a tough game, but I give it to City.
Game Time tuonavyo sisi.